Karibu katika Nia ni Maarifa. Leo tunakuletea mtazamo mapiramidi. Mapiramidi nadhani wengi wanajua na kuyatambua, na katika historia ambayo tunaijua kwamba piramidi zinapatikana Misri pekee. Tunawafikiria mafarao na piramidi zao kubwa sana walizozijenga wakati wa uhai wao au zile zilizojengwa wakati wa kufa kwao. Miundo mikuu inayoakisi ukuu wa mafarao na uwezo wao wa kukusanya rasilimali, ukamilifu katika kazi nzuri za uhandisi. Lakini je, unajua kwamba kuna karibu piramidi mara tatu zaidi nchini Sudani kuliko Misri? Nadhani ulikuwa ulijui, lakini leo utalijua na kulitambua hilo. Katika jangwa la mashariki mwa Sudani, kando ya mto Nile, kuna mkusanyiko wa piramidi za kale takriban 220, nyingi zikiwa ni makaburi ya wafalme na malkia wa ufalme wa Meroitic ambao ulitawala eneo hilo kwa zaidi ya miaka 900 iliyopita. Piramidi za Meroe ni ndogo kuliko binamu zao wa Misri, zinachukuliwa kuwa piramidi za Wanubi zenye misingi nyembamba na pembe za mwinuko kwenda kando, zilizojengwa kati ya miaka 2700 na 2300 iliyopita na mapambo ya mapambo kutoka kwa tamaduni za Farao wa Misri, Ugiriki na Roma. Ingawa piramidi hizo ni moja ya vivutio vikuu kwa watalii wa Sudani, sekta ya utalii ya ndani imeharibiwa na msululu wa vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa na mataifa mbalimbali ya Magharibi katika kipindi chote cha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo na mzozo wa Darfur. Kulingana na ripoti, Sudani sasa inapokea watalii chini ya 15,000 kwa mwaka ikilinganishwa na makadirio ya hapo awali ambao ilikuwa inafika hadi watalii 150,000. Kinyume chake, piramidi za Misri pekee hutembelewa na watalii wapatao milioni 15 kwa mwaka. Sudani ilikuwa nyumbani kwa ufalme wa Kush, sio Kushi bangi. Hii ni Kushi ufalme. Hawa ni jamii ya watu, hawa ni kabila hili, na mpinzani wa Misri ambao ulikubali utamaduni na imani za jirani yake. Jiji la Meroe likawa mji wake mkuu, ambapo zaidi ya mafarao 30 walizikwa katika piramidi zaidi ya 200, na ni kwa kipindi cha miaka 200 karibu na 3000 KK. Mafarao wa Misri walituma majeshi yao kusini kando ya mto Naili kutafuta dhahabu, granite kwa ajili ya sanamu, manyoya ya mbuni, na watumwa walijenga ngome na baadaye mahekalu ili kuonyesha utawala wao juu ya Wanubi. Wanubi walikuwa wakaaji wa bonde la kati la mto Nile, Sudani ya sasa ya kaskazini na kusini mwa Misri, na inaaminika kuwa mojawapo ya maeneo ya mwanzo ya ustaarabu duniani. Eneo lililotekwa lilikuja kujulikana kama ufalme wa Kush, huku Wakushi, sivyo hivyo unavyofikiria wewe, ni Wakush wenye kabila lao hawa, wakichukua vipengele vyote vya utamaduni wa Misri kutoka kwa miungu hadi garfi. Walikubali kwa kiwango kwamba wakati ufalme wa Misri ulipoanguka mnamo mwaka wa 1070 KK, na saba ya Wanubi iliyoongozwa na Alara, falme ya Kush, iliongoza ufufuo wa utamaduni wa Misri, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa piramidi zao wenyewe. Huku nasaba ya Wanubi ikistawi kijeshi na kiuchumi na kujiamini kuwa wana wa ukweli wa Mungu wa Misri, Amon walivamia majirani zao upande wa kaskazini. Mjukuu wa Alara Pie alihamia Misri ili kujenga upya mahekalu makubwa, akipanua udhibiti wake hadi bonde lote la mto Nile kutoka Libya hadi Palestina na chini hadi Khartoum ya kisasa. Pie akawa farao wa kwanza wa nasaba 25 ya Misri, na kwa miaka karibuni 100 Misri ilitawaliwa na viongozi ambao sasa waliitwa mafarao weusi. Pie alikufa mnamo 715 KK akiwa ametawala miaka 35 pekee, ingawa alirudi Nubia baada ya kushinda Misri, na alitamani sana azikwe kwa mtindo wa Misri, ombi ambalo raia wake walikubali akiwa amezikwa kwenye piramidi. Pia alikuwa farao wa kwanza katika miaka 500 kuzikwa kwa njia hii. Utawala wa nasaba ya 25 na mafarao weusi uliishia katika misukosuko wakati uvamizi wa Waashuri wa Misri uliposababisha kuanguka kutoka kwa mamlaka. Wageni hao waligonga majina ya nasaba ya 25, kutoa makaburi yote Misri na kuharibu sanamu zao na makaburi ili kufuta majina yao katika historia.
Baada ya mafarao wa Nubia kupoteza nguvu, walirudi kusini hadi jiji la Meroe ambalo linakaa kando ya Naili na kuwa mji mkuu wao mpya. Eneo hili jipya halikuwekwa tu kimkakati katika makutano ya njia za biashara za bara la Afrika na njia za msafara kutoka Bahari Nyekundu, lakini pia ilibarikiwa kwa maliasili muhimu, chuma na madini ya dhahabu ambayo yalikuza maendeleo ya tasnia ya metali, haswa kazi ya dhahabu. Meroe ikawa eneo kuu la mwisho la mazishi ya mafarao wa kifalme wa Wakushi. Kwa sababu ya umbali wa Meroe kutoka Kairo, Wakushi wengi waliweza kuhifadhi uhuru wao wakiendeleza mseto wao mahiri wa utamaduni na dini ya Kimisri hadi kufikia karne ya 4 KK. Wamero walijenga mahekalu makubwa, majumba na mabafu za kifalme katika mji wao mkuu. Kufikia 900 CE, ufalme wa Kushi ulikuwa umepungua na kupungua kwa kilimo na uvamizi uliongezeka kutoka Ethiopia na Roma kulionyesha mwisho wa utawala wao. Ukristo na Uislamu ulifuata na sala kwa Mungu wa Misri Amun zilififia kwenye kumbukumbu. Kwa karne nyingi uvumi ulienea kuhusu makaburi ya Meroe na dhahabu iliyokuwemo na hatimaye kufikia sikio la wavamizi wa kaburi la Itali Giuseppe Ferlini. Mnamo mwaka wa 1834 Ferlini alifika Meroe ambapo alianza kupora makaburi ambayo yalikuwa yamepatikana katika hali nzuri na Frederick Kaliudi. Miaka michache huko Wadban Naka alisawazisha piramidi Amanishakheto kuanzia juu na hatimaye akapata hazina yake ikiwa na vipande kadhaa vya vito vya dhahabu na fedha. Kwa ujumla, anachukuliwa kuwajibika kwa uharibifu wa piramidi zaidi ya 40, uharibifu ambao bado uliombolezwa na wana akiolojia kwa kuzingatia historia iliyotangulia ya piramidi huko Sudani. Inashangaza na inasikitisha. Simulizi maarufu imekuwa na mwelekeo wa kuelekeza zaidi kwenye piramidi za Wamisri na kuweka zile za Sudani kwenye giza. Ukweli mpaka leo hautaki kuongeleka zipi ni piramidi za kwanza kuanzishwa, lakini tumekuwa tukiziongelea sana au zimekuwa zikijulikana sana piramidi za Wamisri kuliko hizi za Sudani. Hii ni Nia Maarifa na msimuliaji wako Uncle Baba Johnson John Bosco.